Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Zari the Boss Lady bado anazidi kutetemesha.
Anawashtua wana Insta, anawatetemesha wana Instagram.
Aise, kumbe ndio maana bwana watu wakimzungumzia vibaya huyo mtoto wake aga na panic sana.
Ya kweli, unajua kiaminio, yaani yule mwingine kama anavyosema kwamba amekuwa kibishi kibishi, amekuwa kiumeume Nillan, of course kabisa, sababu kama yule ndo alikuwa anatakiwa Zari aonekane yupo karibu naye muda wote, mtoto wa mwisho anaonekana yupo naye anafanya, lakini yeye kila sehemu, kila event yeye akwambia kaa nyumbani wewe, anaenda amchukue mwingine mkubwa.
Ni mtoto ambaye anampenda mno. Nillan. Maana ndo mtoto wa mwisho.
Sasa maana yake yule anaishi kibishi na si anakuwaga wapi wakati wote, yaani akikacha nyumbani
Kwamba kipindi au unaweza kukuta kako hapo hapo lakini kako busy.
ila hakataki kupiga piga mapicha kama kukaa na mamake karibu na mamake yule mwanaume kweli, of course, yani yule kanaonyesha wanaume akiwa bado kadogo Nkanila, kwa sababu kaagi kabisa na mamake karibu, yani picha nyingi utaziona yuko Tiffah na mamake, na mimi naamini kabisa kwamba hawezi akamwacha nyumbani peke yake, kwamba Tiffah ingia kwenye gari afu aondoka afu akaacha kenyewe peke yake.
Kanilan.
Sidhani kama anaweza kana hiyo roho, yani labda kenyewe kakataa, mimi nakaa nyumbani kibishi kaamua tu kusema mimi nakaa nyumbani. Lakini yule mdogo ndo alikuwa anatakiwa kupewa mapenzi yote na mama mzazi, lakini yuko busy na Tiffah kwa sababu ni wa kike peke yake.
Lakini sasa hivi yuko kwa Tiffah. Ah, Tiffah anapendwa aisee.
Si unajua bana alibahatika kupata majamaa tu, mashikaji tu yote wale wote wakina Pinto, Lafeli, Lil Q, afu na Nillan wote wa kiume, lakini wa kike ni mmoja tu.
Majemedari.
Kwa ndo maana anajitahidi sasa kumpa vitu ambavyo yeye Zari anavyo, kumrithisha mtoto wake.
Kumrithisha
Mtoto wake, mwanangu, uwe ufanye upitie njia hizi na hizi, kwa sababu wala akisema afundishe mambo yake ambayo anafikiria kichwani, anasema ya hakika sasa mama anafundisha mambo gani tena haya mama sasa mambo gani anatufanyia.
ya kike.
Kwa hiyo huyu hapa hakika ambaye aliye naye ndo anajitahidi sana kumfanyia vitu, kumwelekeza pita njia hii mwanangu, ukifanya hivi unakuwa hivi. Anakuwa anatamani yani ile akili yake, yani Zari alionayo ampe mtoto wake. Awe ni mtu ambaye sio mchambaji, akizingulia siku moja anachamba.
Lakini anakaaminia sasa na hapo hivi anakaambia you are so smart. Manake anakajua kabisa kwamba katoto katika swala zima la brain kako vizuri.
Kako vizuri kabisa.
Unajua ndio maana hata sometimes pia anasemaga kwamba aka katoto bwana kanakuaga kanajiongeza vitu vingine.
Vitu vingine vyenyewe
Yaani msizani kwamba kila kitu ambacho anakuwa anakifanya Tiffah mimi nakuwa namwambia kwamba bwana fanya hivi fanya hivi, hapana.
labda nyuma yake amemwelekeza.
Kuna vingine ambavyo anaweza akaja tu na wazo. Bwana mama, mimi nataka kufanya hivi na hivi. Mama bwana, mimi nataka nimwambie baba kwamba kwa nini baba hujanitafuta.
Yeah. Hujanitafuta kweli.
Unajua zile. Kwa ni katoto fulani hivi ambako kanajiongeza vitu vingine mpaka Zari mwenyewe anakuwa anashangaa. Ndio maana akaja kusema siku moja pale kwenye live ile kwamba siku moja mtakuja mjivunie wa Tanzania, kwa sababu yeye ameshakaona kwamba aka katoto kana kitu ambacho ni cha tofauti.
Yeah. Huyu mtoto. Kwamba mtoto ana kitu cha tofauti. Ni genius yani.
Ni ka genius.
Smart. Lakini kwamba atakuja kuwa mtu mkubwa sana.
Lakini Zari inawezekana akawa anaona kuna kitu fulani ambacho ni cha special kwa sababu akana mpinzani wake.
Kweli. Hajakutana na wakina Taraji huku ni amshamsha.
Yani kwa sababu laiti kama labda Zari angekuwa na mtoto wa kike mwingine, hapo ndo angeweza kujaji sasa.
Okay. Angeweza kujua kwamba kati ya Tiffah na mtoto fulani huyu ambaye anaitwa Zuhura, basi Zuhura ndo ana akili kuliko Latifa, kwa sababu Zuu nimemwona niko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa lakini sababu
Unaweza kukuta watoto wengine wako huku hawapo mitandao lakini ni moto.
sana. Yani yeye huenda kusema kwake kwamba mtoto ana akili nyingi sana ni kwa sababu ya kwamba wale watoto wake wote, ana watoto wengi, ana watoto wanne. Katika wale watoto wanne, katika ukuaji wake, katika ukuaji wa wale watoto wote wale wanne, hakuna mtu ambaye kapitia nyayo za yule mtoto.
Hamna mtoto ambaye alikuwa anajiongeza hivi.
Vitu anavyofanya Tiffah anakuwa tofauti na watoto wote, unaona? So unajua wasema kwamba sometimes kwamba ukiwa watoto wadogo, wakiwa mtoto mdogo wa kiume ndio anakuwa anaonekana yuko smart kuliko wa kike. Ila akishakuwa akiwa anakuwa smart afu wa kiume tena anapungua.
Kweli?
Sasa labda anaangalia
Kwa wanawake ni smart kuliko sisi?
wanawake ndio hivyo. Usikie kwamba akili mtoto anachukua akili kwa mama, ni kwa sababu yani akili kubwa asilimia kama 75 zinatoka kwa mama mzazi. Kwa hiyo wewe hiyo akili yako ulionayo ni ya mama mzazi. Yaani kama unaweza kujiongeza ujue ni ya mama, baba inakuwa ni kidogo sana, yani baba ana mchango wake ni mdogo sana
Yaani mimi nataka kujua watoto wa kike wana akili kuliko sisi.
kuliko wanaume.
Kivipi?
Wana akili, yani wana akili sana, wana uwezo mkubwa sana wa kufikiria kuliko mwanaume. Ndio hivyo kisayansi.
Iko hivyo.
Yes, kwa wanawake wanatupiga bao kwenye akili.
Useme Wanatupiga bao, lakini useme tu wenyewe ku ile akili kusema kama nishughulishe akili yangu ndo kidogo yani wako vizuri kama kisema kwamba nitumie akili yangu kufanya hiki na hiki, wanafika mbali zaidi kuliko sisi wanaume. Lakini sisi tunamwaga sasa mimi nifanye hiki na hiki kwa nguvu, unafanya na mpaka kila kitu kinakuwa unafanikiwa.
Unafanya kwa nguvu, unakuta hata akili hutumii sana.
Ndio maana kuna Ndio maana kuta hata wadada ambao wale wanasikia kwamba akiamua dada kwamba nitumie akili yangu sasa hapa nifanye vitu fulani, hata kama ni kusoma, unakuta dada anatoboa kuliko mwanaume. Unaona maana nafikia kule mbele kuta mara madada
Ndio maana anasemaga kwamba kila mwanaume aliyefanikiwa,
nyuma lazima kuna mwanamke. Mwanaume yote aliyefanikiwa nyuma lazima kuwe kuna mwanamke.
mbona kuna wengine wanafanikiwa bila mwanamke? Masingo moyo.
Wanafanikiwa yani sio ile wanasema walio wengi. Yani ukiambiwa kila mwanaume, ukiona mwanaume kafanikiwa, nyuma yake ujue kuna mwanamke. Sasa yani
Aidha kama sio hata kama sio mke wake, mama yake.
hata mamake, kuna nini, vyovyote tu vile mwanamke awe mwanamke ndo ameweza kuchochea amekuwa yule jamaa kufikia ile hatua aliyopo mpaka sasa hivi.
Ile mradi mwanamke. Okay?
Umeona? Huenda hata Diamond pia mafanikio yake ya kimuziki ni kwa sababu ya wanawake. Sababu ya mwanamke.
Eti
Inabidi tukubali kwa sababu
Labda mwanamke mama yake sasa yuko pale.
inaweza kuwa mama yake, anaweza kuwa ni watu wake. Unajua kwamba hata kina Wema Sepetu, Wema kanifanyia hivi kwa sababu mimi sina pesa.
Labda Wema Sepetu.
Yaani vyovyote tu, yani Wema labda alimvulua akasema acha nipambane. Wema amenichukulia poa sana. Nimetaka gari afu nakaona ni kagari kadogo sana kaletewa ndinga kali. Acha nipige kazi kwa bidii. Mwanamke kamfanya ndo afanye kazi kwa bidii.
Awe chachu.
Awe chachu ya mafanikio yake. Kwa ndo hivyo bana, Tiffah na mamake kusema kwamba mwanae yuko smart, ana akili sana, anamtabiria kuja kuwa superstar mkubwa,
Smart. Ni kutokana na matendo.
na matendo yake ambayo anafanya sasa hivi. Anaonekana mtoto ni anajua vitu vingi sana na bado umri wake ni mdogo, miaka 5.
Alafu huyu mtoto ana high cramming capacity.
Sana.
Anakariri sana vitu.
Vitu yani, unajua mtoto mdogo yoyote kama ukimkalilisha kitu anawahi kukimaster, kukishika yani.
Okay.
Anakuwa anaweza akawa anaongea, anafanyeje, anafanyeje, anabadilisha. Yani ukimwambia kwamba hiki ni hiki ni hiki, tukifanya hivi na hivi tunafanya hiki, tunatoa hiki. Kwa hiyo anaweza kawa anajua kufanya kitu fulani bado mdogo, kwa sababu ule uwezo wake wa kukalili kile kitu ni mkubwa.
Kwa wazazi wenye watoto wa kike inatakiwa wawe nao makini.
Yeah.
Yeye ndo ana uwezo wa kumtengeneza mtoto wake akawa genius au akawa taira taira.
Au yani jinsi unavyomlea mtoto ndio wanasema umleavyo ndivyo akuavyo.
Kwa.
Kwa hiyo kama mtoto unajua kwamba mtoto wa kike ana akili nyingi sana, hasa inabidi utengeneze mazingira zile akili zake zitumike kweli. Sio mtoto unakuwa unapiga mabanzi, mtoto anashindwa hata kujiamini. Mtoto mpe uhuru hata kujielezea mbele yako, kaa hapo tuambie, atuimbie. Mtoto unajua hata mtoto kama anaimbia baba na mama unamsikiliza, mnamjengea ile confidence hata kusimama sehemu yoyote.
Okay.
Mmemuita hata ameitwa sehemu fulani, anasimama bila kuogopa kwa sababu
Kwamba kama nilisimama kwa baba na mama yangu nikafanya hiki, nyie ni nani?
nishagazoea mimi kusimama mbele ya watu hivi, wakina mama wakija, wakina bibi waga nasimama mbele nawasalimia, lakini watu wengine wakija tu wageni, toka unakaa hapo kwa nini? Unajikuta mtoto hata hajiamini. Mtoto wamekuja wageni, badala akae naye pale angalia angalia, hata kuna vitu anaweza unapigwa unakimbia, toka nje, unakaa hapo kwa kubwa unafanyaje? Sasa hapo mtoto anashindwa kujiamini, yani kumbe haitakiwi nisimame mbele ya wakubwa.
Unakaa kwa wakubwa.
Kwa hata siku moja amefika hata huko mbele hata kielimu inakuwa ni shida kusimama mbele ya watu, yani unafikia siku unafanya una represent hata research yako unaweza unatetemeka kwa sababu kuna profesa pale, tunakusikiliza, ongea Kiingereza tu, ongea.
Inakuwa ni shida kusimama mbele kwa wakubwa. Lakini kumbe ukiwa mwenyewe uko vizuri.
Uko vizuri ndani ya this is the due to what nini, unakuwa unaelezea elezea, lakini sasa mambo yakisha kubadilika sasa inakuwa ni moto.
Inakuwa ni shida. Bwana, ndio hivyo, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.